Watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Radio, karibu kusikiliza taarifa ya habari kwa lugha la Kiswahili. Msomaji wenu Isidore Kashulu kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Na kwanza ni habari kwa ufupi. Sultani mkuu wa nchi ya Manda afanya mdalo wa asili, kitamaduni, desturi na mila Jumamosi wiki iliyopita. Chama cha Msalaba Mwekundu chafanya maonyesho ya chombo cha kusafirisha wagonjwa katika ziwa Tanganyika. Watu watatu wameuawa na watu bado kufahamika. Serikali yaendelea kufanya uchunguzi kwa hali hii ya usalama kuzorota katika eneo la tarafa la Moba. Habari kamili. Sultani mkuu wa nchi ya Manda, Manda Kabunda Kaoma wa Kilinda Bosco ameongoza mdalo wa kuonyesha asili ya kitamaduni, desturi na mila ya usultani wa nchi hiyo. Mdalo umefanyika hapo tarehe 8 Septemba katika kijiji chake cha Mulonde, ambapo kwa desturi na mila sultani huyo baada ya kifungo cha wiki nzima ameinuliwa na kuchukuliwa ndani ya chipoi kutoka nyumba ndogo ya kitamaduni hadi kunako makaburi ya mababu wa kizazi cha usultani huo. Baada ya mdalo kwenye makaburi, sasa sultani huyo amechukuliwa kwenye chipoi hadi kwenye uwanja walikoshiriki wa uzuriaji, ambako historia ndefu kuhusu kizazi cha watu wa kabila la Watabwa na namna wamefikia kujipa tarafa hili la Moba imesomwa. Mdalo huo ambao unafanyika kila fikapo Septemba 8 kila mwaka inaokusanya watu wote wa kizazi cha usultani, masultani wa udongo na vijiji. Mdalo huo wa desturi na mila haushurutishi viongozi wa serikali kushiriki. Mara hii umehudhuriwa na viongozi wa serikali ya tarafa ambao wamepongeza sultani huyo kuamsha dhamiri ya watu kwa kuonyesha lazima ya asilia, desturi na mila na kitamaduni. Michezo baina kadhaa imeonyeshwa katika mdalo huo uliofanyika kwa hali tulivu. Manda Kabunda Kaoma wa Kilinda Bosco ni sultani mkuu wa 9 wa nchi ya Manda ambao unaongozwa na kizazi cha watu wa ukoo wa Wazimba. Mtu mmoja wa kiume amemuua mkewe katika kijiji cha Fube kiliyoko magharibi mwa tarafa la Moba kwa umbali wa kilomita 180 na mji wa Kirungu. Taarifa iliyothibitishwa na viongozi wa serikali. Wakati huo mtu mmoja wa kike mwenye umri wa makamo ameuawa kwa kupigwa magongo katika mji wa Moba Poro wiki iliyopita. Kwa taarifa iliyotolewa na viongozi wa serikali ya tarafa kwenye mkutano wa kila mwanzo wa wiki pamoja na vijakazi wa serikali, imethibitisha kuwa mama huyo ameuawa kwa magongo na wanjuguu wake kwa tuhuma ya uchawi baada ya mumewe mwenye umri wa zaidi ya miaka 90 kufariki dunia. Watu hao wanaendelea kutafutwa na viongozi wa serikali. Maiti ya mtu mwingine wa kiume imeogotwa ikielea majini mwambaoni mwa ziwa Tanganyika mjini humo. Pia watu wengine mume na mkewe wamekutwa wamefariki kwa kunyongwa nyumbani mwao wiki iliyopita katika kijiji cha Kala, kijiji kikuu cha nchi ya Kansabala magharibi mwa tarafa kwa umbali wa kilomita 25 na mji wa Kirungu. Waliotenda mauaji hayo bado kufahamika, hali ambayo inaendelea kushuhudia upungufu wa usalama katika tarafa la Moba, ambapo panashuhudiwa usalama kuwa mdogo kufuatia migogoro ya ukabila na siasa ambayo inahitaji kupewa suluhu ili kuimarisha usalama. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili kunako Star Extension Radio. Usafiri katika ziwa Tanganyika unasifiwa kuwa shwari tangu upepo umetulia majuma kadhaa imepita. Watu usafiri kwenda na kurudi kwa shughuli la kibiashara, hasa biashara ya samaki. Hadi sasa samaki inavuliwa kwa kiasi kikubwa tofauti na miaka kadhaa iliyopita. Wanachama cha Msalaba Mwekundu wameonyesha rasmi boti itakayofanya huduma ya kusafirisha wagonjwa kwa bure kutoka vijiji vya mbali pwani mwa ziwa Tanganyika na kuwafikisha kwenye vituo vikuu kwa matibabu.
Boti hiyo imeundwa kwa mchango wa fedha ya wanachama wenyewe kwa shughuli hilo, amethibitisha mkuu wa chama hicho Gilbert Kaputa Pantis katika hotuba wakati wa sherehe ya maonyesho ya chombo hicho.
Votre présence en cette cérémonie de présentation officielle de la barque à moteur du comité territorial de Moba est un signe fort et un appui considérable au mouvement international de la Croix-Rouge Croissant Rouge.
Ujio wenu kushiriki kwa mdalo huu wa maonyesho rasmi ya chombo cha usafiri majini ya kamati ya tarafa ya Msalaba Mwekundu ni alama kubwa na msaada maalumu kwa vuguvugu la Msalaba Mwekundu na Mwezi Mwekundu.
En juin 2017, nous avons initié un projet qui, j'ai dit un rêve, aujourd'hui une réalité, c'est doter d'une barque à moteur. Par volonté de ses membres,
Juni mwaka wa 2017 tumewekeza mpango, niseme kama ndoto, ni kujipa chombo cha usafiri kwa hiari ya wanachama wamechangiza fedha kwa kujipa chombo hiki. Matumizi ya chombo hiki itakuwa kwa 80% ya kazi ya kiutu. Kwa hiyo itapita kuchukua wagonjwa wote na kuwasafirisha wagonjwa wote katika vituo vya afya pwani mwa ziwa wanaokosa pato kwa kwenda mahali pengine kwa matibabu. Kwa kuheshimu alama ya Msalaba Mwekundu, chombo hiki hakiwezi kamwe kusafirisha watu wenye silaha.
ni en aucune circonstance transporter une personne porteur d'armes.
Viongozi wa serikali kwa mujibu wa administrata wa mambo ya uchumi, fedha na maendeleo wamesalimu juhudi hiyo. Hata hivyo, wameitishwa wanachama wa shirika hilo kulinda vyema chombo hicho hivyo kuyafikia malengo.
Nous sommes réunis en ces lieux riverains pour une action.
Tumekutana katika eneo hili la mwambao wa ziwa kwa kazi ya kiutu iliyoandaliwa na shirika la Msalaba Mwekundu la Moba. Tunapata nafasi kuwaomba kuunga mkono kwa kazi hiyo ambayo itasaidia kwa 80% kazi ya kiutu. Tunaomba usaidizi zaidi na kila siku chombo hiki cha usafiri kijibu kwa mahitaji iliyoachwa na mwanasayansi wa Ugiriki Erka.
L'éminent physicien grec Eureka.
Kwa taarifa za afya, wagonjwa pwani mwa ziwa Tanganyika wanafariki dunia kwa ukosefu wa vyombo vya usafirishaji baharini pamoja na pato kwa usafiri. Na hatimaye maadministrata wa tarafa na masultani wa nchi na udongo wameitishwa mara tena mjini Kalemie kwenye mkutano pamoja na waziri wa masuala ya kitamaduni. Mwito huo umekuja siku chache tu baada ya kurejea kutoka mjini Kalemie kwa mkutano ulioitishwa na Dauphin wa Rais Joseph Kabila muda wa wiki nzima. Kwa mujibu wa administrata mkuu wa tarafa Mumbere Kagen Didier, mkutano huo uliitishwa na Emmanuel Ramazani Shadary umekuwa kwa ajili ya kuamuriwa wote vijakazi wa serikali na masultani wa nchi udongo na vijiji wawe nyuma yake kwenye uchaguzi huo.
Tulikuwa Kalemie pamoja na machef de groupement, machef de chefferie, machef de village ndani ya materitoire yote ya mprovinsi ya Tanganyika. Ilikuwa kuhusu kuongea namna gani migine yetu inaendelea kukua ndani ya sécurité na kuongelesha ya kwamba tunaendea mu période ya maélections, na hiyo période ya maélections kila maparti politique na wengine mbalimbali tunakuwa mu course. Kunakuwa wale wanawaita waopposants, watu wa opposition, kunakuwa wale wanawaita watu wa majorité, na watu wa majorité wanakuwa na candidat yao. Ule candidat wao wanamuita Emmanuel Ramazani Shadary ku niveau ya présidentielle, ndio candidat wa majorité, candidat unique. Ndio walituita sisi wa administrateur wote ya kusema ya kwamba watoto wa Tanganyika wote tunapasha jiunga nyuma yake ili tuweze tukampitishe.
Mkutano huo wa mara ya pili bado lengo lake kufahamika, lakini inathibitishwa kwamba ni kwa shughuli la kazi ya serikali. Mkutano huo pia utaendeshwa kwa wiki nzima, imesema duru ya serikali. Na huo ni mwisho wa taarifa ya habari. Kwa kumaliza, huwapa tena muhtasari wake. Sultani mkuu wa nchi ya Manda ameongoza mdalo wa asili, kitamaduni, desturi na mila Jumamosi wiki iliyopita. Chama cha Msalaba Mwekundu chafanya mdalo wa maonyesho ya chombo cha usafirisha wagonjwa baharini.
Watu watatu wameuawa na watu bado kufahamika, hali ambayo inashuhudia upungufu wa usalama katika tarafa ya Moba. Nikiwashukuru Chief Officer Atanazi Mukea na Coordinator Manager Christian Berogani na wote walioshiriki idhaa yetu ya Kiswahili. Mimi ni Isidore Kashulwe nikiwaageni kwa heri kwa sasa.